Tunaelewana eh? Tunaposema alfi'lu almu'tallu al-ain, ambayo ndio darasa yetu katika darasa ya 26 27, tunakusudia ni ile herufi ya mada wau au alifu au ya. Kwa hiyo tunaposema al-ain tunakusudia ni ile herufi ya pili baada ya herufi ya kwanza katika zile herufi tatu. Na zimeitwa hivyo kwa sababu ukizipima na faala faala herufi zake zile tatu, utakuta aini ya faala inaendana na herufi ya katikati ya kitendo ulichopimia, ndio maana inaitwa al-ain. Kwa hiyo kuna mu'tallu al-ain kama tulivyoona, kuna al-mu'tallu alfa na kwa jina inaitwa al-mithal. Al-mu'tallu alfa tumeiona kwamba inaitwaje? Al-mithal, kama vile wajada, wajaba, waqa'a, wa'ada. Lakini pia inayofuata ni al-mu'tallu al-ain, kwa jina inaitwa al-ajwafu. Kitendo ambacho kina herufi ya illa katikati kinaitwa al-ajwafu, pamoja hapa kusema, lakini kinaitwa al-ajwafu. Hiyo ni nukta ya kwanza katika darasa ya 27. Isnadu al-madhi wal-mudari'i ila al-dhamairi, ukiegemeza kitendo cha madhi kadhalika na kitendo cha mudari ila al-dhamairi, kwenda kwenye dhamiri. Isnadu al-madhi, ukiegemeza kitendo cha madhi, wal-mudari'i, na kitendo cha mudari, ila al-dhamairi, kwenda kwenye dhamiri. Kitendo hiki cha ajwaf kina namna unapokiegemeza kwenye madhi au unapokiegemeza kwenye mudari, basi kuna namna yake. Kuna wakati ile harfi ya illa inaondoka na kuna wakati inakuwepo. Saugul amri, kadhalika kukitamka amri kwenye fiili hiyo ajwaf, ukitamka amri kinakuwaje amri yake, fiili ambayo ina harfi ya illa kati. Kwa hiyo nukta ya tatu katika alhadafu min ad-dars, katika yaliyomo ni saugul amri. Na nukta ya mwisho hasfu al-aini liiltiqa'i sakinain, kuiondosha ile ain, ainul fi'li, ile harfi ya illa itaondoshwa kwa sababu ya mkutano wa sakna mbili, kwa sababu ya mkutano wa sakna mbili. Sakna mbili zikikutana, ina maana hapo herufi haiwezi kasomeka. Kwa hiyo itaondosha herufi moja, nayo ni harfi ya illa. Inaondoshwa wakati gani? Utakuja kuona kwenye darasa. Anasema mwenye kitabu Ad-Darsu Sabi'u wal 20, somo la 27, mata jiita min Juddata ya Khalidu, lini umekuja kutoka Jidda ewe Khalid? Jiitu amsi, nimekuja jana. Ajaa Ibrahimu mak, je, amekuja Ibrahimu pamoja na wewe? Jaa, fi'lu gani hiyo? Ajwaf. Jaa ni fi'lu ajwaf. Jaa. Kadhalika anasema lam yaji ba'du, hajakuja bado. Ndio ile lamma yaji, Lamma yaji maana yake lam yaji ba'du, hajakuja bado. Kwa hiyo jaa yajiu itaondosha herufi ya illa.
Kwa sababu fiili yenyewe ni majzum. Mnaelewa? Lakini fiilu ya ajwaf yenye harfi ya illa kati, idha kana majzuman yuhdhafu ainuhu au tuhdhafu ainuhu, aini yake itaondoshwa. Kwa hiyo jaa yajiu, utasemaje? Lam yaji, sio lam yaji, lam yaji, utakuwa umeiondosha ile ya eh? Na kwenye kuandika pia uiandike vizuri. Kwenye kuandika utaandika lam yaji, hii hamza utaiweka juu ya nini? Hamza utaiweka juu ya ya, kuonyesha kwamba ile ya umefanyaje? Umeiondosha. Hamza utaiweka juu ya nini? Ya ya. Mbona umefuta tena? Nimeshaandika. Hamza utaiweka juu ya ya, lam yaji. Lakini hamza ukiweka mbele ya ya, ukiweka mbele ya ya, ina maana kwamba ile yajiu itakuwa inavutwa, lam yaji. Tumeelewana eh? Lam yaji. Kwa hiyo natakiwa ili isivutwe, kwa sababu herufi ya illa umeiondosha. Harufi ya illa umefanya nini? Umeiondosha. Kwa hiyo usije ukaiandika hamza mbele ya ya, itakuwa bado hujaondosha kitu. Inabidi uiandike juu ya nini? Katika kanuni za uandishi kama tutakavyokuja kuona kwenye alqiraa wal kitaba, maliza kitabu hiki utaona namna gani hamza inavyoandikwa. Inaandikwa juu ya ya wakati gani, juu ya wau wakati gani, wakati gani inakuwa chini ya na kuendelea. Kwa hiyo lam yaji, lam yaji. Kwa hiyo harfi ya ila inaondoshwa katika fi'lun ajwaf. Kadhalika anasema sayajiu lyauma au ghadan insha Allah, atakuja leo au kesho insha Allah. Almudarrisu azurta safira, je, umemtembelea balozi? Zurta, asili ya kitendo ni nini? Zara, mudhari yake yazuru. Ulipoiegemeza kwenye dhamiri ile aini imefanya nini? Umeiondosha. Umesema zurta, umeondosha nini hapo? Harfi ya illa, sio? Ainul fi'li imeondoshwa. Kwa sababu gani? Kitendo cha ajwaf kinapokuwa cha madhi, unapokiegemeza kwenye dhamairi zile baadhi yake kinafanya nini? Naondoka. Kama ile qala yaqulu, kwenye madhi utasemaje? Qultu, qulta, qulti, qultum, qul. Wao imefanya nini? Imeondoka. Inda isnadihi ila dhamair. Idhan tuhdhafu ainu al-ajwafi inda isnadihi ila dhamairi fi al-madhi, itaondoka aini ya fi'li ajwaf wakati unapokiegemeza kwenye dhamiri katika kitendo cha madhi. Dhahabtu ila maktabihi wa lam ajidhu, nimekwenda kwenye ofisi yake. Maktabi hapo ni ofisi eh? Dhahabtu ila maktabihi, nimekwenda ofisini kwake, wa lam ajidhu, sikumkuta. Ajidu ni fi'li gani hiyo? Ajwaf au mithal? Na ni ajwaf. Ajiduhu mithal, kwa sababu asili yake ni wajada, na tumesema kwamba wau ile fau itaondoshwa, si ndio? Inapokuwa kwenye mudhari fau inaondoshwa, na darasa halikuwa mbali na nyinyi. Sami'tu annahu lam yakun, sami'tu annahu lam yakun, asili yake ilikuwa lam yakun, kulikuwa na wau, kana yakunu, kana yakunu. Kwa hiyo imeondoshwa harfi ya nini? Harfi ya illa, kwa sababu ni fi'il gani hiyo? Kana ajwaf, imeingiwa. Maana jauf ni uwazi, jauf ni nini? Ndio maana hata kinywa pia kinaitwa jauf. Kuna herufi zinatoka kwenye jauf, kwenye kinywa. Kwa hiyo tunaposema hii fi'ili ni ajwaf, na maana katikati pale kwenye uwazi imeingiliwa na harfi ya nini? Ya illa, ndio maana inaitwa ajwaf. Lam yakun fi juddata dhaka alyawma, hakuwa Jidda siku hiyo. Ya Adnan, ewe Adnan, innaka ghibta usbu'aini fa aina kunta, hakika wewe umeghibu wiki mbili, ulikuwa wapi? Ghibta Ajwafu hiyo eh? Asili yake ni nini? Ghaba. Falamma asnadtahu ila baadhi dhamair, ulipokiegemeza kwenye baadhi ya dhamiri, fahudhifat ainuhu, aini yake ikaondoshwa. Ghaba yaghibu. Na hii ni ajwafu wawiyu na uyaiyu. Maana ajwafu ile alifu ile ghaba ina asili yake, imetoka kwenye wau au kwenye ya. Ya iyo ya si min alghaib. Tutakaojua kwamba hii ni wawi au ya iyo, irudishe kwenye mudhari au irudishe kwenye masdar. Utakuta kwamba ni ghaba yaghibu ghaib. Ala, kumbe ile ghaba asili yake ile alifu ilikuwa ni ya, yani ghayaba asili yake ni nini? Ghayaba. Sasa kwa nini imekuwa ghaba? Taharakat ya wanfataha ma qablaha qulibat al-ya'u alifa. Ndio kaida hiyo. Wanasema kwenye kaida idha taharakat alwa, nishaandika hiyo eh? Hakuandika ha? Haina umuhimu sana kwa sasa. Sasa ndivyo hivyo. Idha taharakat alwaw, ataweza ataandika imla. Idha taharakat alwaw awil ya'u وانفتح ما قبلهما قلبت الواو أو الياء ألفا. إذا تحركت الواو، itakapokuwa na haraka wau, iwe na haraka ya dhamma, fatha, kasra, almuhimu ni kuwa na nini? Na haraka. Idha taharakat alwaw, itakapokuwa wau na haraka, sawa eh? Awil ya'u au nini? Awil ya'u au ya pia itakapokuwa na haraka. Wa in fataha ma qablahuma, wa in fataha ma qablahuma, na ikawa na fataha herufi iliyokuwa kabla yao, kabla ya wao na ya eh? Kabla ya wao kuna herufi ina fataha, wao yenyewe ina haraka au ya ina haraka, herufi ya nyuma yake ina fatha. Wamfataha ma qabla huma, na ikawa na haraka na fataha ile herufi iliyokuwa kabla yao. Aha, qulibat, itageuzwa qulibat, itageuzwa qulibat alwawu au yau, itageuzwa wau au ya alifa kuwa ni alifu. Kaida hii ni hama amma, kaida hii ni hama tena amma, muhimu alafu yenye kuenea. Maneno mengi ya kisarfu, hasa maneno ambayo yalikuwa na i'tilal ya madda, basi mara nyingine ile alifu inakuwa si asili, lazima kuna huko ilikotoka. Ukisema qala, alifu asili yake nini? Kilete kitendo kwenye mudhari na kilete kwenye masdar. Qala, utasemaje mudhari yake? Yaqul, masdari yake qaul. Idhan al-alif asluha waw, tumeelewana eh? Alif asili yake ni waw. Kwa hiyo ilikuwaje asili yake? Qawala, qawala, tumeelewana eh? Qawala ilikuwa ni qawala. Kwa nini imekuwa qala isiwe vile vile qawala? Qawaltu nimesema, qawalta umesema, qawalu umesema, qawaltum umesema, ndio? Kwa nini isiwe hivyo? Ndio hii kaida sasa. Idha taharakat alwaw, itakapokuwa na haraka wao, si qawala ina haraka au haina haraka? Ni kuwa na haraka, sio kuwa na fatha. Kisema haraka ni dhamma na fatha na kasra eh? Kwa hiyo inategemea idha taharakat alwaw, itakapokuwa na haraka wao au ya au ya wamfataha ma qablahuma, na herufi ya nyuma yake ikawa ina fatha kabla yake. Qawala, qa qulibat alwaw alifan au ya, itageuzwa wao kuwa alif. Qawala ikawaje? Qala. Kana ilikuwaje asili yake? Nasibu naam. Kawana, kawana yakunu, kaqawala yaqulu, qala yaqulu. Kawana qaida inabia Idha taharakat, au unaweza kusema tu taharakat alwaw wanfataha ma qablaha qulibat alwaw alifa, sio wao ina haraka na herufi nyuma yake ina fataha, wao ikageuza kwa alif. Hivyo hivyo baa, baa maana yake nini? Ameuza, eh? Baa, sara, alifu asili yake nini? Rudisha kitendo kwenye mudhari au kwenye masdari, inakuwaje? Baa yabiu bai'. Idhan al-alif asluha ya, asili ilikuwaje baa? Baya, sawa, eh? Kwa nini imekuwa baa? Taharakat al-ya'u wanfataha ma qablaha, ya ina fatha na ina haraka na herufi ya nyuma yake ina fatha, basi qulibat ya'u alifan fasara baa. Faida muhimu popote unatembea nayo hiyo, mambo mengi utayajua. Hivyo hivyo jaa asili yake ni jayaa, kwa sababu ni majiu masdari yake. Kana asili yake ni kawana. Zara asili yake ni zawara. Nama asili yake ni na, hii sio nawama, eh? Hii asili yake ni nawina, nawina. Kaida lakini ile ile, taharakat alwaw, waw ina haraka, sio? Wanfata ma qablaha qulibat alwaw alifan fasara, ikawaje? Nama. Hadhihi jumlatun mu'tarida, hii sentensi imeingia kati tu, tuendelee darasa yetu. Anasema kuntu fil mustashfa, nilikuwa hospitali. Kuntu mariban jiddan, nilikuwa naumwa sana. Wallahi, namuapa Allah, laqad kitu amutu, nilikaribia kuwa nakufa. Wallahi laqad kitu amutu, nikaribia kufa. Kwa mwingine, kwa mara nyingine maradhi yakikushika unaona kwamba huu ni umauti, na sio mpaka yakushike sana, kidogo tu. Zikianza dalili za maradhi, habari ya kufa inakuja. Hiyo ni malaria, umukucha, umwenini, yani habari ya kufa inasogea hivi, unaikumbuka. Sababu ukiangalia kuna wengi wamekufa bila sababu usiyojua wewe. Kuna wengi wamekufa kwa sababu ndogo sana kwa upande wako. Kuna ambao waliokufa ghafla, itakuwa wewe bana na ukucha usife. Kwa nini? Kuna watu wamekufa ghafla. Hilo likianza na pengine itakuwa ni historia ya watu. Alikuwa kiumwa jino tu yule. Kichwa tu limeanza kidogo hivi kukuwa tayari jamaa kafa. Kwa watu watakiwa wakumbuke, ukianza na ugonjwa ukumbuke, kama ni toba izidishe sana, kwa sababu inawezekana hiyo ndio sababu al-maut, ni sababu ya kufa kwako kwa muda mchache. Ukiona tu ujielewi, basi kimbilia Allah tabaraka wa taala kwa kumuomba, kutaka istighfari, kwa toba. Na ukiona sasa unaanza kusumbuka, kichwa kaanza kugonga, inawezekana ndio safari, sikio laanza ku safari, mara kipele kimeanza kutunga usaha kidogo, alafu unaona kama panaanza kuwashawasha, inawezekana ndio safari. Wengi waliokufa wamekufa kwa sababu wanasema almautu wahidun wal asbabu mukhtalifa. Sawa, eh? Almautu wahidun, umauti ni mmoja alafu hauzoeleki. Kwamba shazoea bana mambo, kufa sikupo tu, hakuna aliyezoea. Maana ya kuzoea alada, si ndio? Wasumiyat alada, ada imeitwa ada kwa ada kwa sababu kitu kinajikariri, kinajirudia rudia, ndio maana ni mazoea. Lakini mauti unajirudia mara moja, mara mbili. Ukija kwako hauna kuzoea, ukija mara moja ndio mara moja. Umeelewana, eh? Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba almautu wahidun wal asbabu mukhtalifatun, umauti ni mmoja lakini sababu mbalimbali, kila mtu anakufa kwa sababu yake. Tayib, wallahi. Kwa hiyo kada hiyo kitu ilikuwa ni kada ya kadu, tushaisoma hiyo, eh? Kada imekaribia, ambayo nini habari yake inakuwaje? Mudhari, sio? Kitu amutu, nikaribia kufa. Wallahi ma araftu dhalika. Jamaa mwalimu anasema, anaapa, anasema wallahi, namuapa Allah, ma araftu dhalika, sikulijua hilo. Ma araftu dhalika, wala Misri makabili zalika, sio dhalika, zalika Kiarabu hicho, ma araftu dhalika kwa zalika, sio Kiarabu cha sawa. Lam yakul li ahadun innaka maridun, hakumwambia Hakuniambia mimi yoyote kwamba wewe ni mgonjwa. Jamani, kwa nini nimekuja inna isije annaka? Ha? Kwa sababu kuna qala mwanzo, eh? Au lam yakul, lam yakul li ahadun innaka maridun wa innaka fil mustashfa. Kaifa haluka al'an? Unaendeleaje hivi sasa? Yani hali yako vipi? La'allaka al'an ahsanu, wenda hivi sasa wewe unaendelea vizuri. Adnan, alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Allah. Ana al'an ahsanu walakinani la azalu dhaifa, hivi sasa niko vizuri lakini mimi siyachukua bado dhaifu, bado niko dhaifu. La azalu, siyachukua kuwa ni dhaifu, eh? Kwa maana ninaendelea kuwa ni dhaifu. Wanaita azalu hiyo. Kuna afalu zinaitwa alistimrar, vitendo vinavyoonyesha kuendelea. Ma zala, hakuacha kuwa. Ma bariha, hakuacha kuwa. Manfaka, hakuacha kuwa. Ma fatia, hakuacha kuwa. Zinafanya kazi kama kana, ni katika akhawatu wa kana, na ndio maana hii azala, azal ni mudari, ikayo dhaifa, ndio habari yake. Habari azal na ismu yake ni dhamir mustatirun wujuban taqdiruhu ana, la azalu ana dhaifa, ndio habari yake, ismu yake imejificha hapo. Shafaka Allahu shifaan kamila, akuponye Allah uponyo ulio kamili. Ya Uthman, innaka taghibu kathiran, hakika wewe unaghibu, unatoroka, unapotea sana darasani. Ghibta yaumaini fi hadha al-usbu'i, umeghibu siku mbili katika wiki hii. Wa thalathata ayamin fi al-usbu'i al-madhi, na wiki na siku tatu katika wiki iliyopita. La yanbaghi li talibin an yaghiba kathira, haitakikani kwa mwanafunzi kutoroka sana. Uthman, lam aghib, lam aghib, ilikuwa asili yake lam aghib, kwa hiyo muondosho harfi ya illa. Thalatha ayyam, anasema mimi sikutoroka siku tatu, si kweli, amwambia mwalimu wake. Fil usbu'i al-madhi, kama kulta, kama ulivyosema, sikutoroka siku tatu hizo kama ulivyosema wewe, kwa maana wewe muongo. Inma ghibtu yawman wahidan faqat, mimi nimetoroka siku moja ndio nilikuwa sipo. Wanafunzi hao, eh? Almudarris, la takdhib ya akhi, mwalimu anamwambia mwanafunzi usiongope, innaka ghibta yawma as-sabt wa yawma ath-thulatha wa yawma al-arbi'a, umetoroka Jumamosi, Jumatatu na Jumatano. Uthman, ana asifu ya ustadh, mimi ni mwenye kusikitika, mimi ni mwenye masikitiko, mwenye kujuta, ewe mwalimu. Lan aghiba fil mustakbal insha Allah. Naona uongo huo, eh? Sitatoroka tena mimi, muda ujao sitatoroka. Kwa maana nakubali zile siku tatu alikuwa hayupo. Almudarris, qum ya Adam atanamu fil fasli, simama ewe Adam, je unalala darasani? Adam, ana asifun ya ustadh, mimi ni mwenye masikitiko ewe mwalimu. Ghalabani naum, umenishinda kulala, kumenishinda mimi na kulala, mimi nimeshindwa kulala, kumeshinda. Na nimeshindwa mimi kudhibiti ule usingizi ili nisilale, kwa hiyo kulala kumenishinda mimi. Liannani ma nimtu albariha, kwa sababu mimi sikulala jana. Hiyo asili yake ilikuwa nawima. Liannani ma nimtu albariha, kwa sababu mimi sikulala jana. Almudarrisu lam tanam, lima lam tanam, lam zote sawa, kuna lima na kuna lam. Sio ukaona kwamba hapa kuna lam mbili hapa, lam lam tanam, kwa hiyo lam moja imekosewa hapa. Ya kwanza ni lima, ya pili ni lam. Lima lam tanam, kwa nini hukulala? Angalia lam tanam, asili yake ilikuwa lam tanam, lam tanam majzum, lam tanam. Sasa imeondoshwa ile harfi ya ila kwa sababu kuna sakna hizo, sakna ya ile ya jazmu ya herufi ya mwisho na sakna ya alif. Lam tanam, kaondosha harfi ya ila ikawa lam tanam. Adam kana bi sudaun shadidun falam anam bisababihi, nilikuwa naumwa na kichwa sana. Kana bi sudaa, sudaa ni kuumwa na kichwa, eh? Wanasema maradhi, maneno yanayokuja katika mzani wa fuan, Maradhi yanayokuja katika mzani wa fual yadullu ala madha? Yadullu ala almaradhi. Fualun inajulisha maradhi kama nini? Kama vile sudaun, maradhi ya kichwa. Sudaun ala wazni fual. Na nini tena? Zukamun ala wazni fual. Zukamun maradhi gani? Mafua, maradhi ya mafua, zukam. Na nini tena? Nini hiyo? Utas. Utas ni nini? Maradhi ya kupiga chafya, eh? Utas yote ala wazni fual. Na nini tena? Sualu. Suali maradhi ya nini? Ya kukohoa. Tumeelewana eh? Sual. Na nini tena? Nini hiyo? Duar. Duaru maradhi ya nini? Kizunguzungu, eh? Mnaita kizunguzungu au Kiafrika Afrika. Maradhi ya kizunguzungu, naona kizunguzungu. Nabii ana muswabu biduar, muswabu bisual, muswabu bisual, biufas, zukam. Na ingine nini? Maradhi yako mengi. Ghaliban maradhi yanakuwa katika mzani huo: sudan, zukamun, utasun, sualun, duwarun. Yako mengine na inaweza yakaja kinyume na hivyo, bado haijakatazwa eh? Lakini mara nyingi ukiona maneno kwenye mzani huo yanakuwa huwa yanakuwa yanajulisha juu ya maradhi. Sahihi. Anasema kana bi sudaun shadidun falam anam bisababi yarinu jarasu fayaqumu almudarris, inalia kengele na anasimama mwalimu. Said, ya ustadhu, ewe mwalimu, ana uridu an azuraka alyawma ba'da salati al-asr, mimi nataka nikutembelee leo baada ya salati al-asr. Almudarris, zurni ghada, nitembelee kesho. Fa inni mashghulun alyawma, mimi nimeshughulishwa leo. Ajibu an al-as'ilati al-atiya, kam usbu'an ghaba Adnan, lima kana Adnan ghaiba, kam yawman ghaba Uthman fi usbu'ain, lima lam yanam Adam. Ngaja mimu hizo eh? Lima lam yanam Adam, kuna mimu nne hapo. Lima lam yanam Adamu, kwa nini hakulala Adam? Hadhi amthilatun lilfi'li al-mu'tal lil-ain, hii ni mifano ya kitendo ambacho kina harfi ya aila ya aini, kama vipi? Qala yaqulu, kana yakunu, zara yazuru, qama yaqumu, zaqa yadhuqu, tafa yatufu, sama yasumu, bara yaduru, taba yatubu, bala yabulu. Hii inaitwa ajwafu wawiyun. Tumeelewa jamani eh? Hiyo ni ajwafu wawiyun. Qala asili yake ilikuwa nini? Qawala. Sema qala qawala, sema hivyo. Kana kawana, zara zawara, qama qawama, zaqa zawaqa, Tawafa, tawafa, swama, swawama, dara, dawara, taba, tawaba, bala, bawala. Kwa nini imekuwa bala, qala, nama, swama? Na unatoa sababu eh? Taharakatil wawu, si ndio? Imekuwa na haraka wau, wamfataha ma qablaha, na herufi ya nyuma yake na nini? Haraka. Qulibatil wawu alifa, wawu ikageuza kuwa ni alifu, ikawaje? Ndio hivi hapo ilivyo. Kwa hiyo inaitwa ajwafu wawiyun.
Kwa
Kwa hiyo al-ajwaf inagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Kuna ajwafu wawiyun na ajwafu yaiyun. Mfano wa ajwafu wawiyun kama qala, ambayo asili yake ni nini? Qawala, na kana asili yake kawana, na sama asili yake sawama. Kawaida ni ile ile, taharakat wawu. Kadhalika ajwafu yaiyun, ajwafu yenye ya, ajwafu ambayo asili yake ni ya, ndio maana yake hapa. Ajwafu wawiyu, ajwafu ambayo asili yake ni wau. Kwa hiyo baa bayaa, sara sayara, jaa jayaa. Kwa hiyo kaida ni muhimu. Tunaenda ba, sehemu ba, jaa yajiu, baa yabiu, sara yasiru, asha yaishu, sara yasiru, asha yaishu, kala yakilu. Hiyo ni ajwafu gani? Kwa hiyo hii ya juu na ya pili zile haraka zake zinaoana, zinaendana. Ile kule qala asili yake ni qawala, na hii hapa jaa ni jayaa, na baa bayaa. Kwa hiyo juu na chini ni sawa tu, tofauti kwamba hii ni wawiwi ni ya, lakini mzani wake ni mmoja kwenye madhi, mzani wake ni mmoja. Qawala bayaa.
Kwenye mudhari ndio zinakosana, ile kwa inakuwa kwa wau. Qala yaqulu, ilikuwa sasa qawala yaqulu, kama nasara yansuru. Kwenye ya hii huku ni baya yabeyiu, baya yabeyiu, ha, yake ni baya. Lakini sehemu jimu ni wajwafu, nama yanamu, khafa yakhafu, kada yakadu, mazala la yazalu. Hiyo ni ajwaf, lakini asili yake sio nawama. Asili yake ni nini hiyo? Nawima, nawima, nawima yanwamu, ilikuwa hivyo, nawima yanwamu, khawifa yakhwafu na kuendelea, kada yakadu, mazala la yazalu. Hiyo ya jim nitakuja kuielezea muda mwingine, siwachanganye kwenye hapa kwenye jim inawima ikawa yanwamu, mbona kama ni asili yake yanwamu, mbona kuna alifu pale? Na sasa tumesema kwamba idha taharakat waw wanfatha ma qablaha, kwenye yanamu sio ambayo asili yake ni yan wamu, wau kweli ina haraka, lakini herufi nyuma yake mbona ina sakna? Umeelewa eh? Hii ni nukta nyingine ambayo mkumbukeni, tukija tuendelee na hiyo. Nataka mshike hizo kwanza, vitendo vya maadhi zishikeni, nawama, nawima, kawala na baya, zishikeni hizo. Mudhari nitakuja kuielezea namna itakavyokuwa. Mudhari ya ajwaf asili yake ilivyokuwa mpaka namna ilivyokuja kuwa eh? Kwenye yakulu ambayo asili yake ilikuwa yakulu, umefanya fanya nini mpaka ikawa yakulu, isibaki vile vile yakulu au yanwamu au yabyi'u. Hii ni maudhui nyingine tutakuja kuizungumza siku ya leo tena eh? Taamali ma yali, zingatia yafuatayo. Hamidun qala, hapo ndo mzingatie vizuri eh? Hamidun qala at-tullabu qalu, Aminatu qalat at-talibatu, ishaondoka aini pale, qulna, wao ishaondoka. Anta qulta, antum qultum, anti qulti, antunna qultunna, ana qultu, nahnu qulna. Funika vitabu hapa. Anasema asnid qala wazara wa kana, iegemeze qama ajwafu eh? Nazara ajwaf wa kana ajwaf ila dhamairi, kwenye dhamiri, kama fi tamrini sabiq, kama tamrini iliyopita. Hamidun qala at-tullabu qalu, Aminatu qalat at-talibatu qulna, anta qulta, antum qultum, anti qulti, antunna qultunna, ana qultu, nahnu qulna. Haya, mimi nawaanzia, mimi namalizia. Aha, Hamidun, kwenye kuna kama hapo, kuna kama ndio unatakiwa uiegemeze kwenye dhamiri. Hamidun, at-tullabu, Aminatu, at-talibatu, na qumna, anta, antum, anti, antunna, ana na nahnu. Haya, sasa hivi egemeze zara. Hamidun, at-tullabu, Aminatu, at-talibatu, at-talibatu, zurna, sio anta, antum, anti, antunna, ana, nahnu. Haya, kana sasa, kana eh? Hamidun, at-tullabu, Aminatu, at-talibatu, at-talibatu, kunna, anta, antum, anti, antunna, ana, nahnu. Haya, someni vitabu tuendelee. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Someni hizo ibara. Naam, haraka haraka. Zurna, Tumemtembelea mwalimu mpya. Aljadid albariha maana yake nini? Jana usiku. Albariha maana yake jana usiku. Naam, adhuq. Angalia munada, usije ukaegemeza kitendo si kwa mwenyewe. Utasemaje adhuq? Naam, adhuqti. Aha, mmekionja hiki chakula wewe dada yangu, maana yake dhaqa ameonja, dhaqa ameonja. Na kwa tulisema sara ya siru ametembea, saba ya tuba ametubia. Tukapiga tafsiri kule, Qala yaqulu kana yakunu zara yazuru qama yaqumu dhaqa yadhuqu ameonja anaonja. Tafa yatufu amezunguka ametufu. Swama yasumu dara amezunguka, dara ya duru amezunguka, Taba ya tuba ametubia. Bala ya bulu amefanya nini? Amekaizi haja ndogo. Jaa yajiu amekuja anakuja. Baa yabiu amefanyaje? Ameuza anauza. Sara yasiru ametembea anatembea, au amekwenda anakwenda. Asha yaishu ameishi anaishi. Kala ya kilu. Kala maana yake nini? Amepima kwa ujazo, kama kwa makopo, kwa debe, kwa ndoo, kwa pipa, ndio maana ya kala, sio qala. Kala ya kilu. Nama yanamu amelala analala. Khafa ya khafa ameogopa anaogopa. Kada amekaribia ya kadu, mazala la hakuacha kuwa, la yazalu haachi kuwa. Tunaendelea. Kwa hiyo anasema adukti hadha taama ya ukti, je, umekionja hiki chakula dada yangu? Jawabu lake nini? Aha, dhuktuhu wa wajadtuhu ladhidhan jidda, nimekionja na nikikuta kitamu sana. Aha, alafu dhabtu wa tuftu, tuftu sifafa ile ajwaf tuftu, na nikazunguka Kaaba. Alafu sumna yauma lithnain, madha tena madha? Aha, ma qultu lahu shay'a, mwambia kitu. Mata Zarani sadiqi amsi wa zurtuhu alyawma, kuntu mut'aban, nilikuwa nimechoshwa. Alyawma leo, falam adhhab ila almadrasa, sikwenda madrasa. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Hamidun mudari, tusema madhi, Kwa hiyo madhi inaweza kuegemeza kwenye dhamiri ajwaf. Madhi ajwaf na ambayo iegemeze kwenye dhamiri, utaweza dhamiri zote. Sasa naingia kwenye mudari ya ajwaf, uegemeze kwenye dhamiri, Kwa hiyo hapo ukitoa kitendo, kwa mfano kama kitendo saqa, kwa mfano kitendo saqa, utasemaje? Antum suktum, antunna suktunna. Umeelewana? Nahnu sukna, maana yake nini? Lakini tumeendesha, sio? Saqa yasuqu, yasuqu Muhammadun darajata, kuendesha. Asaiqu driver. Namna hiyo. Taamal ma yali. Hamidun yaqul, الطلاب يقولون، آمنة تقول، الطالبات يقولن، أنت تقول، أنتم تقولون، أنت تقولين، أنتن تقولن، أنا أقول، نحن نقول. Funika vitabu. Kuna vitendo viwili hapa. Asnid yaqumu wa yatuf, egemeza yaqumu na yatuf ila dhamairi, kwenye dhamiri, kama fi tamrin sabiq. Iqra ma yali, Soma yafuatayo. Haya, tunaanza hapo. Hamidun yaqumu, Hamidun, atulabu, Aminatu taqumu, atalibatu yaqumna, anta, anto, naam, taqumuna, anti taqumina, antunna taqumna, ana, nahnu. Kuna yatuf. Hamidun, atulabu, Aminatu, atalibatu, anta, anto, naam, atalibatu, naam, yatufna, anti tatufina, antunna, naam, tatufna, ana atuf, nahnu. Haya, someni. Ndio mazoezi ya kufanya, Ile mazoezi ya mdomo na mazoezi ya kuandika yako mbali mbali kabisa. Kwenye mdomo unaweza ukapata, kwenye kuandika ukakosa. Pia kwenye kuandika unaweza ukapatia, kwenye kutamka ukakosa. Hivyo hivyo. Kwa kila kitu kina umuhimu wake. Lakini alwaqta ghairu kafi. Naam, اقرا ma yali. Ana طيب. Taamal ma yali. Yaqulu. Umeiona hiyo eh? Asili ya mudhari yake ni nini? Yaqulu. Ukijazimisha inakuwaje? Uondoshi kitu. Unasemaje? Lam yaqul. Ndio asili eh? Lam yaqul. Kwa hiyo unaona sakna mbili ziko, sakna ya wau ainul fi'li na sakna ya lam. Kwa hiyo inatakiwa sakna moja hapo iondoke na herufi yake. Itaondosha sakna ya harfu nzima au harfu inayoumwa. Herufi ya illa ndio itaondoshwa eh? Kwa hiyo utasemaje lam yaqul? Kwa sababu gani? La yaltaqi sakinani, hazikutani sakna mbili. Haya, kama umeelewa hiyo darsa, adkhil lam ala al-af'al al-atiyati wadhbitaha bishakli, ingiza lamu kwenye vitendo vifuatavyo na dhibiti kwa shakli. Utasemaje? Yakunu, utasema lam yakun, yaqumu, yabulu, yazuru, yasumu, yatubu. Lakini hali ya kuwa unajua kwamba yakunu lam yakun asili yake ni lam yakun, lam yaqum, lam yabul, lam yazur, lam yasum, lam yatub. Umeondosha kwa sababu ya mkutano wa sakna ngapi? Mbili. Ajibu anil as'ilati al-atiyati bin-nafi musta'milan lam. Hii darasa mnaielewa lakini? Naam? Au ngumu kidogo? Kama ngumu tuishie hapo. Kama inaeleweka tuendelee. Kama ngumu tuishie hapa ili tukija tuanze na jibu maswali hayo, alafu tuingie katika amri ya ajwaf. Tumeanza kwenye maadhi ya ajwaf, tumekuja kwenye mudhari ya ajwaf na namna ya kujazimishwa kwake. Tutakuja kwenye amri ya ajwaf. Sasa hapo kuna maswali ya kujibu kwamba ajibu anil asilati al-atiyati bin-nafi musta'milan lam. Uyajibu hayo kwa nafi, kwa kukanusha, kwa kuitumia lam. Fi'il madhi zimekuja hapo, zifanye mudhari alafu uweke nini? Lam. Tukitoka hapo tunaingia kwenye amri. Tukitoka hapo tunaambiwa unapewa zoezi la kutamka.